J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Karibu kwenye Sport Info, ni updates za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Na kikubwa zaidi, siku ya jana kulikuwa na ripoti mbalimbali za wachambuzi, peji za soka zikiripoti taarifa ya bodi ya ligi kujibu taarifa ya Young Africans au kujibu barua ya Young Africans ambayo waliandikia bodi ya ligi malalamiko baada ya dabi ya tarehe 8 Machi 2025 kati ya Yanga na Simba kuahirishwa pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa kumekuwa na ripoti mpya, mwendelezo wa taarifa hizi, ikisemekana kwamba Young Africans hawajaridhika na barua hiyo ya bodi ya ligi na TFF, na matokeo yao wanataka kusonga mbele zaidi kwenda CAS. Hapa ambaye ametoa ripoti hii, chanzo changu ni Hans Rafael, ambaye yeye ametufahamisha vizuri kabisa na kusomea kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini kabla ya yote, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika breaking news: baada ya Yanga kutoridhishwa na majibu ya TFF leo jioni, wamefungua kesi ya malalamiko. Yani ilikuwa ni jana jioni, wamefungua kesi ya malalamiko kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo CAS. Yanga hawana imani na bodi ya ligi na wameshindwa kukubaliana kabisa na majibu ya barua iliyotoka, na hivyo wameamua kusonga mbele CAS ili kudai haki yao. Tayari malalamiko yamepelekwa CAS, kinachosubiriwa ni taratibu, kisha kesi hiyo itasikilizwa. Hiyo ndio taarifa ambayo anatupa Hans Rafael akisema kwamba baada ya Yanga kutoridhishwa na majibu ya TFF jana, ilikuwa jioni, wamefungua kesi ya malalamiko kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo yani CAS. Yanga hawana imani na bodi ya ligi na wameshindwa kukubaliana kabisa na majibu ya barua iliyotoka, hivyo wameamua kusonga mbele CAS ili kudai haki yao. Tayari malalamiko yamepelekwa CAS, kinachosubiriwa ni taratibu, kisha kesi hiyo kusikilizwa. Hiyo ndio taarifa ambayo anatupa Hans, na akituambia kwamba tuendelee kuwepo kwenye mitandao yake ya kijamii kwa ajili ya kuweza kupata update zaidi. Maoni yako ni yapi kwenye hili na unafikiri litaishia wapi hili la bodi ya ligi dhidi ya Young Africans? Tunakumbuka Young Africans wao walisema kwamba hawana imani na bodi ya ligi na wanaitaka bodi ya ligi viongozi wake kuweza kujiuzulu, na waliwataja kwa majina kabisa. Unadhani hili Young Africans watafanikiwa kwenye hilo? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo J&R Mtita TV. Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.